Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwalimu Naye Anataka. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Eric na Eva walikuwa wamempeleka Amina hospitali, na wakati Amina akiendelea kupata matibabu kwa dokta kijana, huku Eric pamoja na Eva walikuwa wamekaa sehemu ya kusubiria. Mara ghafla Eric alishangaa kuona Eva akimzaba kibao na baadaye akamuuliza kinauma eh? Kisha akamwambia bado viwili. Kwa nini Eva aliamua kumtandika kibao Eric na kumwambia bado viwili, kwa nini? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu hapa ya 11 ya simulizi Mwalimu Naye Anataka. Nikumbushe tu kwamba simulizi inapatikana yote sasa hivi ndani ya SMX App, lakini simulizi pia ya Mama Mwenye Nyumba unaipata bure kabisa ndani ya SMX App bila kulipia hata senti moja. Lakini pia hata simulizi nyingi za kulipia pia zinakuwa zinaendelea kufunguliwa siku hadi siku na kuwa free, hivyo kuamua kulipia unaamua wewe. Lakini simulizi zote ndani ya SMX App utaendelea kusikiliza bure kabisa, na za kulipia ni chache ambazo nazo pia mwisho wa siku zinakuwa ziko free na unaendelea na burudani. Hii ni kumaanisha kwamba wote sasa tunahamia SMX App kutoka YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini hakikisha pia umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, kwa sababu huko ndiko tunaendelea kujulisha mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya SMX App. Mtunzi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na karibu tuendelee na sehemu hii hapa ya 11. Eric alidua akiwa amejishika shavu. Sasa unanipiga nimefanya nini? Aliuliza Eric kwa mshangao. Kwa nini nikwambia wapige vile wakina mama mdogo? Hapo Eric alikosa jibu akabaki anajikuna shavu akipooza maumivu. Sasa ndio unipige? Aliuliza Eric kwa sauti ya chini akizani kuwa Eva hajasikia. Kwani panauma? Hebu niangalie, alisema Eva huku akimtazama Eric kwenye shavu sehemu aliyokuwa amemchapa kibao. Eric akamwona Eva akimshika kichwa kwa mikono yake yenye ubaridi kiasi na kuanza kulipapasa shavu lake. Pole, alafu una joto, alisema Eva huku akiendelea kumpoza Eric shavu lake. Walifanya hayo pasipo kujua kuwa kuna watu wanawatazama, na ukizingatia Eva siku zote anawavutia watu kumtazama kila sehemu anayokuwepo. Wakati huo Dr. Hansi alikuwa anatokea kwenye store ya dawa anarudi ofisini kwake akipitia pale mapokezi kwa ajili ya kuwaita wale vijana waliomleta Amina. Mkononi alikuwa na kichupa kidogo cha dawa, ila ukweli ni kwamba Dr. Hans Kazimali toka alipomwona Eva wakati anamshusha mgonjwa, kama wanaume wengine wanapomuona binti huyu, alitamani kumuona karibu zaidi binti huyu. Dr. Hansi akiwa na mwaka mmoja bila mpenzi, maana aliamua kubaki bila mpenzi kutokana na mpenzi wake ambaye alikuwa Mikindani, mwalimu wa shule ya msingi, kuolewa wakati yeye anajiandaa kufanya mitihani ya mwisho katika chuo cha sayansi na tiba cha Muhimbili. Hivyo leo amemwona mwanamke ambaye kiukweli ametokea kumpenda sana, hata kama anasoma. Nitahakikisha kwamba namlipia gharama zote na vitu vidogo vidogo, aliwaza Hansi ambaye alikuwa na uhakika kuwa lazima Eva atakuwa anatoka kwenye familia bora. Sijui jamani ndugu yake. Hansi alitembea moja kwa moja mpaka mapokezi, akamwona yule mwanamke mzuri akimkagua shavu yule kijana mdogo, kisha akaanza kumpapasa kama anamfuta kitu fulani. Au ni wapenzi wa vijana? Alijiuliza Hansi kwa sauti ya kinyonge yenye kukata tamaa. Akageuka na kutazama kushoto na kulia, akamwona yule nesi aliyekuwa amepokea kina Amina, akamwita na kumweleza kuwa amwite Eva amfuate ofisini, kisha yeye Dr. Hansi akaelekea ofisini kwake. Huko ndani ya ofisi Dr. Hansi alipoondoka na kumwacha Amina peke yake mle ofisini, Amina alikaa muda wa kama dakika 5 na akaanza kuona mabadiliko, maumivu yakipungua kila dakika zilivyokuwa zinaenda. Afadhali maumivu yamepungua, aliwaza Amina, na wakati huo mlango ukafunguliwa akaingia Dr. Hansi. Unajisikiaje Amina? Aliuliza Dr. Hansi huku akifuata kabati na kuchukua kifaa fulani hivi kama bilauli kilichokuwa kimeandikwa vipimo vya Mills. Najisikia vizuri, alijibu Amina huku akitabasamu. Dr. Hansi akamsogelea Amina akiwa na kichupa cha dawa aliyokuwa ametoka nayo store pamoja na kile kibilauli. Akasimama karibu kabisa na Amina kisha akamuuliza, wale rafiki zako wana mahusiano gani? Hapo Amina akatabasamu na kutazama chini. Mimi sijui, ila naona kwamba wanapendana tu, alijibu Amina huku anacheka cheka kwa aibu. Dr. Hansi naye akacheka kidogo huku akisogea mezani na kuanza kufungua kile kichupa cha dawa, na baada ya kukitikisa mara mlango ukagongwa. Ingia, alisema dokta akigeuza shingo kutazama mlangoni. Akaona mlango unafunguliwa. Wa kwanza kuingia alikuwa ni Eric. Hansi akashangaa, maana maagizo aliyoagizwa ni kuitwa Eva. Akashangaa akiingia Eric kisha akafuatia Eva. Karibu kijana, unaitwa nani vile? Aliuliza Dr. Hansi ambaye hakupenda ujio wa kijana huyu mle ndani.
huku usoni mwake akijifanya kutabasamu. Naitwa Eric Haule, alijibu Eric ambaye alikuwa amevalia ile singlet nyeupe ambayo kwa sasa muonekano wake haukuwa mzuri kutokana na kuchafuka na tope. Hapo Hansi akamtazama Eric kisha akamtazama Eva ambaye alikuwa akimnongoneza jambo Amina. Bwana Eric, mgonjwa ana tatizo la kuharibikiwa na ujauzito, aliongea Dr. Hansi akieleza kila kitu pasipo kuficha jambo, akijua kuwa Eric alikuwa anajua kila kitu. Na mwisho akahitaji kuweka hukumu fulani hivi ili iwe rahisi kwake kumpata Eva ambaye alitokea kumpenda sana. Kwa Eric ilikuwa ni kitu kipya kabisa kwake. Kwa hiyo kuna dawa nimeshamchoma na kuna nyingine hii hapa inabidi ainywe. Kikubwa ni kwamba Bwana Eric, hii kazi nimeamua kuifanya kwa siri kwa sababu ni mwanafunzi. Hatuwezi kumtibu kwa kufuata utaratibu, maana ni lazima mpitie polisi na ibanike kuwa alishambuliwa na kusababishwa kuharibika ujauzito huo. Aliongea Hans ambaye alikuwa akijaribu kuonesha umuhimu wake ulikuwa wapi ili kumvuta kwake binti Eva Muzungu ambaye kwa uzuri wake ni dhambi kubwa sana kumilikiwa na mwanafunzi mwenzie. Mle ndani ya ofisi wote walitulia kwa umakini wakimsikiliza Hansi, huku Eva akimtazama Eric kwa macho ya kuibiaibia akimkadiria msituko wa upokeaji wa taarifa ile. Akamwona Eric akiwa ametulia anamsikiliza dokta kwa umakini sana. Tatizo ni kwamba hamwezi kufuata taratibu hizo kwa sababu huyu ni mwanafunzi, aliongea Hansi, huku Eva na Amina wakiitikia kwa vichwa. Na ndio maana nimeona kwamba nimsaidie kwa siri, ila nataka kujua nani atalipia gharama za dawa. Hilo swali ndilo lilowagutusha wakina Eva na Amina na kuwafanya wakumbuke kuwa kuna kuhitajika malipo kwenye matibabu. Hapo wote wawili wakamtazama Eric na Dr. Hans akatabasamu huku anamtazama Eric akijua kuwa umefika muda wa kuonekana nani kidume zaidi ya mwingine. Akamwona Eric akiwa ametulia kama kuna kitu anafikiria. Okay, kwa sindano iliyomchoma ya kupunguza maumivu na vidonge nitakavyompatia pamoja na sindano 5 za kuondoa bakteria na hii dawa nitakayompatia sasa hivi, aliongea Dr. Hans akionyesha kile kichupa alichokuwa ameshika mkononi. Gharama yake itakuwa ni shilingi 15,000. Hapo ilisikika sauti ya mshtuko kutoka kwa Eva na Amina. Mama yangu. Wakati Amina anamtazama Dr. Hans kwa macho ya huruma huku Eva akimtazama Eric, pengine angeongea kitu na daktari huyu juu ya bei aliyokuwa amewatajia, maana kiasi hicho cha fedha kwa kipindi hicho ilikuwa ni sawa na nusu ya mshahara wa mfanyakazi wa serikali wa kima cha kati. Wakati Dr. Hans akiwa anatarajia kuombwa huruma yake, akashangaa kuona Eric hakushituka hata kidogo, ndo kwanza akaingiza mkono mfukoni. Sawa dokta, haina shida, ila tusaidie apone na pengine unaweza kuwa mwanzo mzuri wa kufahamiana, aliongea Eric kwa akitoa kiasi fulani cha fedha na kuzihesabu noti 15 za 1000 moja, alafu zile chache zilizobaki akazirudisha mfukoni. Sio Amina wala Eva peke yake walioshangaa, hata Dr. Hansi Kazimali ambaye alijua kuwa atamzalilisha Eric kwa kushindwa kutoa fedha matibabu, kisha angetoa msamaha kwa mgonjwa na kuleta ushawishi wa kumnasa Eva. Kiukweli alishangaa, maana hata yeye dokta asingeweza kutoa fedha kama zile kwa gharama ya namna ile, ukizingatia ni mwanafunzi. Na Hansi alipokea zile fedha na kuzihesabu kisha akamtazama Eric. Eric, unastahili kuwa na mwanamke mzuri kama huyu, aliongea Hansi kwa sauti ya chini akitegemea kwamba isingewafikia kina Eva wala Eric mwenyewe. Eva alitabasamia chini baada ya kusikia yale maneno ya Dr. Hansi. Umesema naitwa Eric nani? Aliuliza tena Dr. Hansi. Naitwa Eric Chazi Haule. Hapo Dr. Hansi akastuka kidogo. Chazi Haule ni yule jamaa wa usalama? Aliuliza Dr. Hansi akionyesha kushtuka kidogo. Ndiyo, ni babangu yule, alijibu Eric kisha kimya kikatawala kidogo. Ninamfahamu sana yule mzee. Mara kibao tunakutana naye kule kuchile mida ya chakula. Sasa bwana Eric, sikiliza. Huyu Amina mtamwacha hapa, kuna dawa nitampatia. Cha msingi ni kwamba hii fedha yako chukua, aliongea Dr. Hansi huku akimrudishia zile fedha Eric, akigawa noti mbili za 1000 moja. Wote mle ndani wakashangaa. Nitawasaidia bure. Babako alikunisaidia sana na ninamfahamu na nadhani wewe ndio kijana kile kwa misharo iko, aliuliza Hans huku akionyesha kweli alikuwa anafahamiana na babake na Eric. Hii 2000 nitamnunulia chakula cha moto, tena supu ambayo itabidi ale mara mbili kutokana na dawa nitakayokuwa nimempatia, aliongea Hansi kisha akaruhusu akina Eric waondoke na yeye akabaki na Amina mle ofisini, ambapo akamweleza aingie kwenye chumba kidogo kilichopo mle ndani ya ofisi, kisha akamwambia avue nguo zote alafu akae juu ya ndoo moja ya bati akiwa kama alivyozaliwa. Japo ilikuwa ni kazi ngumu kwa Amina kuvua nguo mbele ya dokta kijana, lakini mwisho akaweza kuvua nguo zote kisha akakaa kwenye ndoo. Kiukweli hali yake ilikuwa ni mbaya sana, kwa maana hata kaharufu fulani kalianza kusikia kutoka kwenye sehemu za siri za Amina. Hapo akapewa ile dawa ambayo dokta aliweka kwenye kile kibilauli kwa kopo maalum, akainywa akiwa amekaa juu ya ndoo ya bati. Tulia mpaka zitakapoacha zenyewe.
Aliongea Dr. Hansi kisha akatoka nje ya ofisi na kumwacha Amina mle ndani akisubiri kitakachotoka. Hazikupita dakika 5 kabla hajasikia vitu vyenye joto vikichuluzika kutoka kwenye sehemu zake za kike na kuchuluzikia kwenye ndoo, wakati mwingine akitokwa na mabonge mabonge. Mzee Kangomba alikuwa ndani ya ofisi yake anakoshirikiana na wenzie watatu wakifanya kazi pamoja ndani ya ofisi hiyo ya ujenzi wilaya. Kiukweli safari ilishamchosha sana kiasi cha kumtamani mke wake ambaye amekuwa naye mbali kwa muda wa wiki 3, akiwasiliana kwa kutumia simu ya ofisini ambapo mke wake hutumia simu ya jirani yao. Mzee Kangomba, kuna simu yako. Aliitwa Mzee Kangomba, msaidizi wa mkurugenzi, na hapo Mzee Kangomba akainuka na kwenda kuongea na simu. Kiukweli leo Mzee Kangomba alikutana na habari ambayo haikuwa nzuri kwake, japo kila siku alikuwa akipigiwa simu na mke wake akielezwa matatizo ya Amina, lakini leo ilikuwa ni funga kazi. Nasema huyo mtoto nisimkute hapo. Nenda pale ofisini kwa mkurugenzi, nitampigia simu aniazime shilingi 30,000. Kisha mpe huyo mtoto aende Masisi kwa mama yake. Siwezi kuvumilia. Yaani anaita wahuni waje kuwashambulia hapo nyumbani. Alifoka Mzee Kangomba mpaka watu wote pale ofisini wakashangaa. Hata alipomaliza akaitwa na mkurugenzi wa wilaya ambaye baada ya kuelezwa kila kilichotokea kusongea nyumbani kwa mzee huyu ambaye hata yeye alielezwa kwa kifupi na pengine kudanganywa, alifichwa juu ya kuumwa kwa mwanae na mambo ambayo alikuwa anamfanyia. Mama Kambo alieleza kuwa Amina amealika rafiki zake waje wafanyie fujo na kwamba wamewapiga sana na kuwazalisha. Mkurugenzi alimshauri Mzee Kangomba asichukue maamuzi ya kumfukuza mwanae kwanza mpaka atakaporudi mwenyewe na kufanya uchunguzi, lakini ushauri huo haukusikilizwa. Eric na Eva walikuwa wamesimamisha gari pembeni ya barabara mitaa ya NPF karibu na njia panda ya barabara za kuenda mikoa ya kusini na kaskazini. Kila mmoja wao akionekana kuwaza jambo lake. Ni baada ya Eva kumaliza kumsimulia mkasa mzima uliomkuta Amina, Eric akiwa anawaza juu ya tatizo alilokuwa nalo Amina. Kiukweli mwanzo hakufikiria kama mwanamke alikuwa mjamzito, hata tatizo la kupigwa na kuharibika ujauzito wake na pia kukataliwa na Casto. Na wakati anawazayo alishtuka akitandikwa kibao cha shavuni. Mama Eva, kwa nini unanipiga? Alishtuka Eric akajishika shavuni na kumtazama Eva, akamwona Eva amekunja ndita. Hiki cha kuniita dada yako bado kimoja, aliongea Eva akiwa amekunja sura kwa hasira, hakuonesha dalili ya utani. Twende tukabadili nguo, tumeloa sana, aliongea Eva akiwa ametazama mbele pasipo kupapasa macho. Ukabadilishe nguo alafu uende wapi? Aliuliza Eric kwa mshangao. Kwani mna shida kubadilisha nguo? Twende kwenu kabadilishe wewe, aliongea Eva akionekana kutokuwa na mawazo kama ya Eric. Hapo Eric akaingiza gia na kuondoka. Sasa Eva, wewe hutaki nikuite dada, unataka nikuitaje sasa? Aliongea Eric huku akijipapasa shavuni. Niite vingine, lakini sio dada. Hapo Eric akakumbuka maneno ya baba yake, muite jina analolitaka. Hapo Eric alimtazama Eva ambaye alikuwa anamtazama, macho yakagongana. Eva akiwa anamtazama Eric kwa tahadhari sana. Niite sasa, alisisitiza Eva akimtazama Eric. Lakini Eva, usinipige. Ujue ukifanya mchezo kwamba tutapata ajali. Alitoa tahadhari Eric akiendelea kuendesha gari kwenye mvua ambayo ilishaanza kupungua. Niite tu, mimi sikupigi, alisema Eva huku akikaa vizuri kutazama mbele. Nikuite Eric aliongea maneno ambayo hata Eva hakuyaelewa, huku Eric akimtazama Eva kwa tahadhari ya kuramba kofi. Ndio nini sasa? Si uniite tu, mimi sikupigi, aliongea Eva akimtoa Eric wasiwasi. Na wala usikasirike, aliongea Eric na Eva akaitikia kwa kichwa. Mchumba wangu, alisema Eric huku akikinga shavu lake kwa mkono mmoja akisikilizia kusikia muda wote kibao kikitua shavuni mwake. Lakini kitu cha kushangaza akaona kimya kabisa. Akamtazama Eva kwa jicho la kuibiaibia, akamwona Eva amejinamia huku ameziba macho yake kwa mikono. Wakati huo walikuwa wameshakaribia kuingia nyumbani kwao na safari ikawa kimya kabisa. Eric akaogopa kumchokoza Eva kwa neno lolote lile, pengine safari ingeishia hapo hapo. Tukirudi kwa Komba Komba, Mwalimu Komba Chipanga aka, alichokifanya baada ya kumwagiwa maji na kufumuliwa tope, alirudi nyumbani kwake na kuoga na kubadili nguo, kisha akiwa na shilingi 5,000 alizokuwa amezipata kwa kuuza redio, akaingia mtaani na kutafuta baa jirani, akanunua pombe kali na kuanza kuibugia, huku kichwani mwake akipanga kitu atakachokifanya kwa wale wanafunzi waliokosa adabu. Yaani nitawatandika vibaya sana mpaka nahakikisha kwamba wanaacha shule, Aliwaza Mwalimu Komba au Kipanga huku akigugumia pombe kali. Wakati huo Eric na Eva walikuwa wanaingia nyumbani kwa kina Eric huku mvua ikiendelea kunyesha taratibu tofauti na asubuhi. Nyumbani kwa kina Eric hakuwa na mtu yoyote, walishuka kimya kimya, Eva akiwa nyuma ya Eric, na Eric akafungua mlango na kama kawaida Eva alivua viatu vyake mlangoni, na wakati wakiingia ndani, wakati Eva akibaki sebuleni akiwa amesimama, alishindwa kukaa kuhofia kulowesha makochi ya watu kwa nguo zake zilizokuwa zimeloa maji, huku akikwepesha macho yake asikutane na Eric. Eric yeye aliwasha video na kuelekea chumbani kwake ambako alivua nguo na kuingia bafuni. Eva alisimama pale sebuleni kwa dakika chache kisha akainuka na kuelekea chumbani kwa Eric. Mle chumbani hakumuona Eric, ila alisikia maji yakimwaga kutoka bafuni. Eric, nguo zangu zimeroa, aliongea Eva akiwa amesimama katikati ya chumba. Ha, we, umeingia chumbani kwangu? Hujui kama naoga? Aliuliza Eric kwa mshangao. Kwa nini umesema mimi nani wako? Aliuliza Eva kwa sauti fulani ya kujidekeza. Basi ingia bafuni tuoge pamoja, alisema Eric kwa sauti ya utani iliyoambatana na kicheko cha chini cha furaha, maana kule bafuni Eric hakuamini kuwa Eva amekubali kuitwa mchumba. Mimi naona aibu, alijibu Eva kisha akasisitiza kuwa nguo zake zimeloa, akimaanisha kuwa anahitaji nguo za kubadilisha. Ha, unataka uvae nguo zangu? Aliuliza Eric kwa mshangao. Sasa wewe si mchumba wangu au na mchumba wako? Aliuliza Eva kwa sauti iliyotawaliwa na kiaibu ikiambatana na kicheko cha chini chini. Hapo Eva akasikiliza jibu la Eric. Sina mchumba yote, nguo chukua kwenye kabati nayo kutosha. Hapo Eva alisogelea kwenye kabati kwanza akavua nguo zake zote akabaki na chupi nyeupe iliyomkaa vyema kwenye kiuno chake na kuachia wazi sehemu kubwa ya makalio na mapaja yake yaliyokuwa ni manene yalionekana wazi na maziwa yake mazuri magumu yaliyokaa vyema kabisa. Usitoke mpaka nikwambie, alisema Eva ambaye sasa alikuwa anapekua nguo kutoka kabatini na kujaribu itakayomtosha, lakini nyingi zake hazikumtosha. Angalia kwenye hilo kabati la kushoto. Eva alishishwa na sauti ya Eric kutoka nyuma yake. Aligeuka na kukimbilia kitandani, kitanda ambacho leo hakikutandikwa, akachukua shuka na kujivirigia huku akikaa kitandani. Si nimekwambia usitoke kwanza, alisema Eva akiwa amejiziba usoni kwa mikono yake. Eric aliyekuwa amejifunga taulo hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu, kisha akaenda kwenye kabati akutumia muda mrefu akaibuka na tracksuit pana na t-shirt. Kisha Eric ambaye mpaka sasa alikuwa ameshaliamsha dudu kwa kiwango cha game na kuonekana wazi wazi ilikuwa imetuna ndani ya taulo, akamfuata Eva pale alipokuwa amekaa. Kaa vizuri nikuvalishe, aliongea Eric kwa sauti ya chini ya kubembeleza iliyomshtua Eva na kujikuta akiondoa mikono usoni na kutazama chini akimsikilizia Eric aliyesimama mbele yake na nguo mkononi. Eva aliyekuwa amekaa kitandani mbele ya Eric aliyesimama akaona dudu ya Eric ikitutumka na kuhangaika kuinua taulo. Wakati huo akamwona Eric akitoa lile shuka alilokuwa amejifunika. Eva alitulia kimya akisikilizia kinachotokea huku bado akitazama dudu ya mwanafunzi mwenzie ambaye alitokea kupendwa sana na mama yake ikizidi kututumka, hasa shuka lilokuwa limeondolewa kabisa kwenye mwili wa Eva. Una maziwa mazuri, aliongea Eric kwa sauti ya chini na Eva hakujibu kitu zaidi ya kuziba uso kwa aibu. Naomba niashike kidogo, aliongea Eric huku Eva akiwa bado ameziba uso kwa mikono yote miwili. Akaitikia kwa kichwa akikubali Eric amshike maziwa. Wakati huo sauti ya TV ilisikika kwa nguvu sana kutokea sebuleni. Eva alisikia mikono ya Eric ikipapasa yale maziwa yake na kumsababishia msimko ambao hakuwahi kuupata kabla. Alisikia mikono hiyo ikizunguka na kuishia kwa chuchu zake, kisha akahisi vidole vya Eric vikikamata chuchu zake na kuzichezea kwa namna ya kipekee kabisa na kuzidisha msimko uliomfanya azidi kusisimka. Hapo Eva akajaribu kufumbua macho yake yaliyoanza kuwa mazito na kumtazama Eric ambaye alionekana macho yake yamelegea pia. Vipi, niache? Aliuliza Eric baada ya kumwona Eva akiwa amefumbua macho na kumtazama, lakini Eva hakuweza kujibu. Alitazama pembeni na kukataa kwa kutikisa kichwa kwamba Eric asiache kumchezea sehemu hizo za mwili. Hapo Eric alimuinua Eva na yeye akasimama huku akiwa amesogeleana kabisa na Eric kiasi cha miili yao kugusana na kusababisha msisimuko wa kitendo kile. Eva alizidi kumng'ang'ania mwenzie akibana kwa mikono yake iliyokuwa imezungushwa shingoni mwa Eric, huku Eric akikamata makalio yake na kuyaminyaminya, huku wakati mwingine akipapasa kiuno laini sana cha Eva. Kitendo hicho kilisababisha Eva ajisikie kitu kama mtekenye ulioleta utamu na msisimuko ambao ulishuka mpaka kwenye kitumbo chake. Kiukweli walikuwa wameshahama kutoka katika dunia ya kawaida na kuhamia dunia nyingine kabisa, Na kila mmoja alihisi pumzi za mwenzie zikitoka nzito kila walipokuwa wanapumua. Sasa kwa mbali Eva alianza kutoa sauti fulani hivi ya miguno kama alikuwa anataka kuongea jambo, lakini alishindwa kutokana na kuendelea kufaidi juisi ya mpenzi. Wakiwa katika hali hiyo, mara ghafla wakashtuka mlango ukifunguliwa kwa nguvu na Malik akazama ndani akiongozana na Agnes, mikononi wakiwa na chupa ya mvinyo. Mama Eric na Agnes wakabaki wamesimama mlangoni wakitazama kina Eric na Eva waliokuwa wamekumbatiana, na wao wakiwashangaa wao. Kwa kifupi walikuwa wanashangaana. Patamu hapo. Ilitumia kama sekunde 3 kushangana huko kabla Eva na Eric hawajakurupuka na kuachana, huku Eva akijikunyata kuzuia sehemu zake za kifua, huku Eric anachukua shuka na kumfunika Eva. Wakati huo mama Eric aikwepesha macho na kutazama pembeni sambamba na Agnes aliyekuwa amejiziba usoni kwa mikono yake miwili. Oh, kumbe upo na wifi, aliongea mama Eric kwa kimshika mwana na kumtoa nje. Mkimaliza kuvaa mje nje tuchome nyama ya mbuzi, alisikika mama Eric akiwa anaelekea sebleni baada ya kurudisha mlango wa chumba hicho. Baba Eric, ilisikika tena sauti ya mwanamama huyu ambaye sasa alikuwa na ukali sana, akimwita mume wake aliyekuwa anahangaika kushusha mizigo kutoka kwenye gari. Kumbe wawili hawa toka walipotoka shambani Ndilima, mama Eric alikuwa na wazo kuhusu mwanae Eric ambaye alishaanza kuamini kwamba ameondoa uoga kwa wanawake, lakini ile kauli ya mume wake kuwa Eric anaomba urafiki wa kaka na dada ilimchanganya sana. Njia nzima mama huyu alikuwa akilalamika sana swala hili kiasi cha mwanae Agnes kutaka kujua alichokifanya kaka yake. Mama Eric aliyetamani kumkuta Eric nyumbani alipanga kwenda kumuuliza tatizo nini, maana mpaka mwanamke anaingia chumbani kwake alafu yeye anaomba urafiki wa kaka na dada. Naam, walivyofika nyumbani ikawa kama alivyoomba, maana waliona gari likiwa pale nje, akajua kuwa Eric lazima atakuwepo ndani. Hivyo Eric alishuka kwenye gari mbio mbio na kukimbia ndani akifuatiwa na Agnes aliyetamani kujua alichokosea kaka yake. Wakati wa mama Eric pombe ilikuwa imeshamchukua kwa kiasi kikubwa sana. Pale sebuleni hakukuwa na mtu. Japo walikuta TV imewashwa, akajua kuwa hakuna sehemu nyingine ambayo Eric atakuwepo zaidi ya chumbani kwake. Mama na mwana wakanyosha chumbani kwa Eric. Kiukweli ni kawaida mama huyu kuingia chumbani kwa mwanae bila hodi, na akijitahidi kugonga hodi huwa ni mara moja tena bila kusubiri ajibiwe. Sasa leo hii hakugonga hodi kabisa. Sasa basi ile kuingia ndani akamshuhudia mwanae Eric akiwa amekumbatiana na yule binti wa juzi, binti mzungu, tena wakiwa nusu utupu, maana Eric alikuwa na tauro wakati Eva alikuwa na chupi tu. Baba Eric, unisikii? Aliita tena mama Eric huku akitoka nje kumfuata mume wake ambaye alikuwa akishusha mizigo kutoka kwenye gari akisaidiwa na dada wa kazi. Vipi, kuna vita? Naona unanita kwa sauti ya juu wakati tunakuja huku huku, aliongea baba Eric akiendelea kushusha mizigo kutoka kwenye gari. Nimeshaharibu, aliongea kunong'ona mama Eric, na hapo baba Eric akamtazama mke wake kwa mshangao, na wakati huo Agnes akajiunga na dada yake kubeba mizigo kuingiza ndani, huku anamsimulia kilichotokea chumbani kwa Eric. Imekuwaje? Aliuliza baba Eric kwa mshangao, na mama Eric akasimulia kilichotokea mara baada ya kuingia chumbani kwa mwanae mkubwa wa kiume. Kwani hujaona vile viatu na ukome kwenye vyumba vya watu? Aliongea baba Eric akimuonyesha viatu vya kike mlangoni, akionyesha kufurahia taarifa ya mke wake. Mama Eric akatazama mlangoni akaviona viatu vyeusi vya kike. Ha, sikuangalia. Ila unajua baba Eric, wewe ndio ulisababisha kwa ajili ya uongo wako wewe. Aliongea mama Eric huku akimpiga mume wake kikofi fulani hivi cha mgongoni. Sio kwamba nilikudanganya, sema nilimpa mbinu, aliongea baba Eric. Sasa tutafanyaje? Maana watoto watakosa amani, aliongea mama Eric akionekana kujutia kitendo chake cha kuwafumania watoto. Hilo niachie mimi, ngoja nikupe mbinu, aliongea baba Eric na kuanza kumwambia mke wake cha kufanya ili kuwaweka watoto sawa. Mama Eva alikuwa bado yuko dukani na leo hakuwa na haja ya kupika, maana chakula alichokipika Eva kilikuwa bado kipo kingi sana, pengine wangekula mpaka jioni. Na muda wote mama huyu alikuwa na waza juu ya mwanae ambaye toka akiwa mdogo hakuwahi kumuona akicheza na watoto wa kiume. Hata alivyovunja ungo ndo ikawa zaidi, hakutaka hata mwanaume amtazame mara mbili. Japo Mama Eva hakuwahi kumkagua mwanae kama ameshaanza mahusiano na kushiriki tendo la ndoa, lakini alikuwa anajua kabisa kuwa mwanae hakuwahi kuingiziwa dudu, tofauti na mabinti wengi wa umri wake wa miaka 19. Ila kwa sasa sijui, aliwaza Mama Eva ambaye kwa sasa aliona kila dalili ya mwanae kuzama kwenye urafiki mkubwa sana na yule kijana ambaye hata yeye Mama Eva alimuona kuwa ni kijana tofauti kabisa na vijana wengine.
Yaani licha ya kuwa ni kijana aliyetokea kwenye familia yenye uwezo, anayeonekana kupendwa sana na kujaliwa na wazazi wake, lakini alikuwa na nidhamu iliyojaa heshima na upendo wa kumjali mtu yoyote hata asiyemjua. Yaani utazani vijana wa vijijini enzi zile waliopitia kule jandoni. Lakini kwa kijana yule ni vigumu kumwepuka. Aliwaza Mama Eva. Mwanangu, najua unajitambua, siwezi kufungia ndani, aliendelea kuwaza Mama Eva. Kule chumbani nako mambo yalikuwa kama hivi. Baada ya Mama Eric na Agnes kutoka na kurudisha mlango, wakina Eric walitulia kwa dakika kadhaa na kila mmoja akiwa katika pozi lake. Wote walikuwa bado wamesimama kutazamana, Eric akiwa ametazama mlangoni huku Eva akiwa amefunikwa shuka, mikono bado ipo kifuani, ametazama chini kwa aibu, na Eric akamtazama Eva huku akimshika kichwa na kumuinua uso wake, akamwona anatabasamu kwa aibu. Wametufumania, tutagombezwa, aliongea Eva huku akijilegeza na kuegemea kifuani mwa Eric, huku shuka likidondoka chini na Eva kubaki kama mwanzo. Hawezi kugombeza wewe, watanigombeza mimi, aliongea Eric akizungusha mikono yake kiunoni mwa Eva. Mimi naona aibu, wamenona sijavaa nguo, aliongea Eva kwa sauti ya chini ya kunong'ona huku akijaribu kuinua uso wake na kumtazama Eric, lakini macho yalipokutana na Eva alishindwa. Aliishia kutabasamu na kuepesha macho yake akiuficha uso wake kifuani mwa Eric. Na mimi unanionea aibu? Aliuliza Eric akijaribu kumuinua uso wa Eva ili watazamane. Eva akacheka cheka huku akifumba macho. Hapo Eric akaanza kumpiga busu la mdomo. Umejisikiaje tulivyokuwa tuna? Aliuliza Eric pasipo kumalizia walichokuwa nakifanya. Hapo Eva akajiziba usoni akiwa pale pale kifuani kwa Eric huku akijibu raha, sauti yake ikiambatana na kicheko cha aibu za kisichana. Wakabaki wamekumbatiana kwa mtindo wa Eva kujiegemeza kifuani kwake. Wakadumu hivyo kwa dakika kadhaa kabla Eva hajahisi dudu ya Eric iliyokuwa imefichwa kwenye taulo ikimgusagusa maeneo ya kiuno. Akapeleka mkono na kuigusa akitaka kuhakikisha ni kitu gani. Mkono wake ukakutana na dudu iliyokuwa imesimama na kuchamaa ikihitaji kuingia sehemu yake. Hapo Eva alishtuka sana na kujitoa kifuani mwa Eric. Tuvae nguo, watatukuta tena, aliongea Eva, na Eric akaunga mkono ushauri huo. Akachukua nguo zile alizokuwa amemchukulia Eva kisha akaanza kumvalisha t-shirt na kufuatia tracksuit, halafu akaanza kuvaa mwenyewe. Wakati Eva akivizia kuona dudu ya Eric, Eric alijitahidi kuvaa bila kuondoa taulo, lakini dudu ilionekana wazi kusimama kwa nguvu sana. Unaogopa nitakuchungulia? Aliuliza Eva ambaye kwa sasa alikuwa amekaa kitandani kwa sauti ya chini huku anacheka cheka kwa aibu. Sasa wewe unataka uichungulie? Aliuliza Eric huku akiwa anamalizia kuvaa bukta na kuliondoa taulo. Sasa je, kwa nini unanionea aibu wakati wewe ni mchumba wangu? Aliongea Eva kwa sauti yenye kicheko cha aibu huku akijiziba uso kwa mikono yote miwili. Sio hivyo, naogopa utaota usiku, aliongea Eva akiwa bado amejiziba uso. Haya, fumbua macho uone, nimeshaitoa, aliongea Eric, na hapo Eva akaanza kuondoa mikono yake usoni taratibu kujipa nafasi ya kuona dudu ya mtu anayempenda ambaye kwa sasa yupo tayari kuwa mpenzi wake. Lakini alipoondoa mikono yake akamwona Eric hakuwa ameitoa dudu yake, ndio kwanza alikuwa anamalizia kuvaa t-shirt. Hapo Eva akampiga kingumi kidogo kifuani na wakati huo mlango ukagongwa mara moja. Wakati akijiandaa kuitikia akashangaa mlango umeshafunguliwa na babake akaingia huku naye akiwa ameshika chupa ya mvinyo akiongozana na mama yake ambaye licha ya kuwa na ile chupa ya mvinyo pia alikuwa na kanga mkono mwingine. Hujambo binti, alisalimia baba Eric na Eva akaitikia na kuamkia. Baada ya kusalimiana baba Eric akamwambia Eric aende akamsaidia kushusha mizigo kwenye gari. Eric akatoka mle chumbani akimfuata baba yake huku mama Eric akibaki na Eva chumbani. Jumamosi ya leo Mwalimu Sara alikuwa nyumbani anamalizia kazi ya kuchambua mbegu za mahindi kwa ajili ya wazazi wake kwenda kuzipanda Jumatatu shambani kwao. Wakati anaendelea kuchambua mbegu kusaidiana na wazazi wake, mawazo yake yalikuwa juu ya Eric, mwanafunzi aliyempa raha ya dudu ambayo hakuwahi kuipata kwa mwanaume wake wa mwanzo. Muda mwingine alivuta kumbukumbu ya wakati wanafanya kale kamchezo. Kuna muda akajikuta akichavuliwa na kitu fulani hivi kwenye kitumbo chake na kutamani kukutana na Eric siku hiyo ili akamtatulie shida zake za chini. Sara, unakumbuka juzi nilikwambia nini? Aliuliza Mama Sara huku mzee Mwaipeje akiendelea kuchambua mbegu za mahindi. Nini tena mama? Au nile safari ya saruni? Aliuliza Sara. Aswa nitakulipia na wewe, maana umekuwa mbairi sana toka wewe mwenyewe, aliongea Mama Sara na wote wakacheka mpaka mzee Mwaipeje naye akacheka.
Hivi Sara, yule mwanafunzi wako mwenye nidhamu sana, mbona sijamuona akija kusoma tuition? Aliuliza Baba Sara, na moyo wa Sara ukashtuka kidogo, maana ni kama alihisi amegunduliwa mchezo aliokuwa anaufanya na Eric siku ile. Sijui ana tatizo gani, maana siku mbili hizi simuoni, alijibu Sara akiombea Eric atokee ili amkate kiu yake. Amina alikuwa ameshatoka kwenye kile chumba kidogo ambako alikuwa amekaa sana kwenye ndoo akichuluzika damu nyingi kutoka ukeni zikiambatana na uchafu mwingi sana wenye harufu mbaya ya uvundo. Dr. Hansi Kazimali alimweleza kwenye bafu la madokta akamwambia kwamba aoge kwanza, atakapomaliza atampatia supu ya nyama aliyokuwa ameagiza kutoka kwenye kantini. Kisha Amina ambaye alikuwa na njaa kali akaanza kufakamia ile supu, huku maongezi madogo madogo kati ya yeye na Dr. Hansi yakiendelea. Unasema Eric na yule binti ni wapenzi? Aliuliza Dr. Hansi akimtazama Amina ambaye alikuwa busy anapata supu. Ukizingatia hakuna mtu aliyeweza kuingia mle ofisini, sababu alishamwambia nesi kwa muda wake yeye umeisha, yeye anamhudumia mgonjwa mmoja tu ambaye ni mtoto wa rafiki yake, kisha anaondoka, labda itokee dharura. Kwa kweli siwezi kusema kwamba ni wapenzi, sababu hawajaanza kuwa wapenzi. Lakini naona Eva ameshampenda sana Eric, alijibu Amina ambaye sasa hata uso wake ulianza kuonekana vizuri tofauti na wakati anakuja. Kwa nini nasema kwamba unaona kwamba Eva anampenda Eric? Aliuliza Dr. Hansi ambaye kiukweli uzuri wa Eva ulimchanganya sana kiasi cha kuombea kuwa angeumwa japo kichwa tu ili amchome sindano ya kwenye msambwanda kwa lengo la kushuhudia alichokificha mule ndani ya gauni jekundu alilokuwa amelivaa siku ile. Sababu Eva hajawahi kuwa na mwanaume na huwa hapendi mazoea na wanaume, alijibu Amina huku akiendelea kumweleza Dr. Hans tabia halisi ya Eva na jinsi mkasa wa wale wawili ulivyotokea wakaanza kufahamiana, huku baadhi ya sehemu akielezea mambo yanayomhusu ya Amina ili kuipata stori hiyo ya wakina Eva na Eric. Mpaka anamaliza kusimulia naye alikuwa ameshamaliza kula. Okay, kwa hiyo kijana alikuwa anajitolea tu kusaidia tena pasipo kujua unachosumbuliwa. Da, ana moyo sana huyo kijana, aliongea Dr. Hans huku akiinuka kutoka kwenye kiti chake nyuma ya meza, akaelekea kwenye kabati, akavaa gloves na kutoa kichupa kimoja cha dawa na sindano, akatikisa kidogo kisha akachukua package moja iliyoandikwa cotton pad. Yaani yule kaka hata mimi nimemshangaa sana. Ana moyo wa kipekee sana. Sema tatizo lake hasira. Yaani alichokifanya nyumbani si ile kwamba nitakuwa mgeni wa nani. Aliongea Amina, na wakati huo Dr. Hans akamwambia Amina avue nguo zake zote kisha alale kwenye kitanda kimoja kirefu kwenda juu kilichokuwa mle ndani ya chumba cha dokta. Sasa Amina hakujiuliza tena, aliona kuwa ni jambo la kawaida tu, akavua nguo zake zote ambazo zilikuwa ni kanga alizojitanda mwilini, maana hata sasa hakuwa amevaa chupi kutokana na ilikuwa imechafuka sana. Alipomaliza kuvua akapanda kitandani na kulala chali. Geuka, alisema Dr. Hans huku akiandaa sindano ambayo alifyonza dawa na kumchoma nayo Amina kwenye kalio akiwa amegeuka na kulala kifudifudi. Hii sindano unatakiwa uchome kila siku moja moja kwa siku 5. Nitakueleza sehemu ambayo nitakuja kuchoma sindano kesho saa 6 mchana. Aliongea Hans huku akitazama saa yake ya mkononi huku akimweleza Amina ageuke na kulala chali. Amina akafuata maelekezo na hapo Hans akawa amevaa gloves mikononi mwake, akafungua ile package ya cotton pad na kutoa padi moja iliyokuwa imekaa katika umbo la kipande cha mshumaa mdogo, huku mwishoni kabisa ikiwa ina kikamba ikining'inia. Amina akafuata maelekezo na hapo Hans akavaa gloves mikononi mwake na akafungua ile package ya cotton pad na kutoa pedi moja iliyokuwa imekaa katika umbo la kipande cha mshumaa mdogo, huku mwishoni kabisa ikiwa ina kikamba kinaning'inia. Hivi Amina, hivyo kijana mpenzi wako akihitaji umsamehe utakubali? Aliuliza Dr. Hans ambaye alimtanua miguu ya Amina na kupeleka mkono mmoja kwenye sehemu ya juu ya kitumbua cha Amina na kugusa kikonde. Amina akashtuka kidogo kwa msisimko uliojitokeza. Ningeweza kumsamehe, angeniambia kuwa anashindwa kunisaidia kutokana na kwamba hakuwa na fedha, lakini sio kuniambia kwamba mimba sio ya kwake na kwamba nilikuwa natembea na Eric. Aliongea Amina huku akisikilizia kidole cha Dr. Hans kitembea kwenye kikonde chake kwa sekunde kadhaa. Kwa hiyo unaweka kwamba watakupokea huko nyumbani? Aliongea Dr. Hans ambaye alikuwa akiendelea kuchezea sehemu hiyo nyeti ya Amina, wakati mwingine akijaribu kuingiza kidole kwenye njia yake ya uke wa Amina. Na alipoona bado kuna kaugumu aliendelea kuchezea. Sijui, alijibu Amina akiziba uso wake kwa aibu. Sasa Amina alianza kuona kuna tofauti sana, maana licha ya Dr. Hans kujaribu kumwongelesha ili kumpoteza hisia, lakini bado alihisi msisimuko ukizidi kumpanda. Mara Dr. Hans akajaribu kuingiza kidole kwa mara nyingine, Sasa kiliteleza na kuingia ndani. Pole Amina, inabidi nikuingize kwa sababu hujavaa chupi. Huku akimuonyesha kile kipadi. Wakati wa kuingiza unatanguliza huku na hiki kizuizi kinabaki hapa kwa nje kama hivi. Aliongea Hans huku akilengesha kile kipadi kwenye mlango wa kitumbua cha Amina na kukipenyeza kwa ndani, na Amina akasikia kikiingia na kuzama chote kabisa. Hapa kikamba kinabaki kwa nje. Baki nacho mpaka utakapohisi kwamba kimejaa ndani ya uke. Ndipo ivute kamba taratibu kwa sababu itakuwa imevimba, na kama haitavimba basi kibadilike wakati wa kuoga. Aliongea Hans na kumwambia Amina ajiandae kuondoka, huku akimueleza sehemu ambayo atatakiwa kesho saa 6 mchana kwenda kuchoma sindano. Akampatia zile padi, wakaondoka pamoja mpaka kituo cha daladala, huku njiani Hans akimtaka Amina akiwa na tatizo lolote aende hapo alipoelekezwa, ambapo ni nyumbani kwa Dr. Hans Boma Mbili, akamweleze. Mwisho Dr. Hans akampatia Amina shilingi 1000 na kila mmoja akapanda gari kwenda kwao, huku Amina akiwa hajui kinachoenda kumkuta nyumbani kwao. Mvua nayo ilikatika kabisa na ukawa mchana ukikoleza miale yake. Tukirudi chumbani kwa Eric, Eva alitulia kimya akiwa ameinamisha kichwa chini akimtazama mama Eric akifunga mlango na kumfuata pale alipokuwa amekaa kitandani. Pole mwanangu, usijisikie vibaya sawa eh? Aliongea mama Eric na Eva akaitikia kwa kichwa kukubali pole ile bila kujua ni ya nini. Ningejua kama mmekuja nisingerudi mapema. Haya, jifunge nguo tukachome nyama ya mbuzi. Aliongea mama Eric akimpatia nguo Eva ambaye alitabasamu baada ya kujua ile pole ilikuwa ni ya kumfumania. Eva alisimama na kujifunga ile kanga kiunoni. Hivi huyu Eric hakusumbusumbui na ukorofi wake? Aliuliza mama Eric wakati wanatoka nje ya chumba. Akiwa na mimi wala sio mkorofi mpaka wamchokoze, alijibu Eric huku anatokea sebuleni na kukata kona kuelekea nje wakipishana akina Agnes waliokuwa wanasombelea mizigo ya matunda ya shambani kuleta ndani. Shikamoo wifi, alisalimia Agnes kwa sauti ya juu sana huku akikokota kifurushi cha machungwa. Eva akadua akatazama kwenye gari akamwona Eric sambamba na baba yake, wakati baba alikuwa na tabasamu huku Eric akiwa na shangaa kauli ya mdogo wake. Marahaba, aliitikia Eva huku yeye na Eric wakivuta picha ya tukio la chumbani. Eva akatazama chini kwa aibu. Baba, huyu dogo nitamcharaza, aliongea Eric kwa sauti ya kunong'ona. Vipi, ameita jina baya au wewe unataka muhitaji? Aliuliza baba Eric kwa sauti ya kunong'ona pia. Baba Eric, hapo achia Eric na Eva, wewe ukaoge, aliongea mama Eric, na baba Eric hakuwa na kipingamizi akaondoka akipishana baba Eric aliyeingia ndani. Eric na Eva ukaanza kusaidiana kumalizia kuosha mizigo iliyokuwa imebakia kidogo. Wakati huo huo wakasikia mabishano kati ya Agnes na dada wa kazi ambao walikuwa wanakuja kuchukua mzigo. Mwanzo hawakusikia vizuri mabishano yao, lakini kadri walivyosogea ndipo walipozidi kuyasikia. Ngoja nikamuulize mwenyewe, aliongea Agnes wakati akitokea mlangoni akifuatiwa na dada wa kazi, na Agnes alikimbilia moja kwa moja kwa Eva. Eti wifi, we ni mzungu au chotara? Hapo Eva na Eric wakatazamana. Chotara, haya beba mizigo, alijibu Eric kwa mkato na kumfanya Agnes ashangilie. Silikwambia? Agnes alimebeba dada wa kazi huku akichukua mizigo na kuingia nayo ndani. Amina akiwa ameshasahau kuwa alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo, alishuka kutoka dada na kuelekea nyumbani kwao, huku njiani akiwaza namna atakavyopambana na mamake wa kambo na wale wenzake. Wanifanye chochote ili mradi nimeshapona tu, aliwaza Amina ambaye alikuwa tayari kukabiliana na kipigo na masimango kutoka mama wa kambo na mwanae wakishirikiana na mdogo wake. Lakini mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda mbio baada ya kukaribia nyumbani kwao, maana aliona nguo zake zikiwa nje tena chini kwenye tope, pamoja na baadhi ya vitu vyake kama viatu na begi la daftari, begi lake chakavu la nguo na vitu vingine vidogo vidogo tena vilikuwa vimewekwa kwa nje kwa mtindo wa kutupwa, maana vilikuwa vimezaga kwenye tope vibaya hovyo hovyo. Nimefukuzwa, aliwaza Eva huku akijisogeza taratibu zilipokuwa nguo zake, kisha akaanza kuziweka kwenye ile begi chakavu, huku baadhi ya majirani ambao licha ya kuzoea na kuyafahamu mateso anayoyapitia binti huyu, lakini pia kutoka asubuhi leo walishuhudia vurugu zilizotokea wakati kijana mmoja wa kiume aliyekuwa ameongozana na binti mmoja ambaye wanamfahamu kama rafiki wa Amina alipokuja kumchukua ajili ya kumpeleka hospitali, na sasa walishuhudia Amina akiokota nguo zake zilizotupwa na mama anayejiita mama yake wa kambo, huku akisaidiwa na mwanae na mdogo wake. Kiukweli wanavyomfahamu huyu mzee mwenye nyumba ile walishindwa kumsaidia binti yule ambaye waliamini kuwa hakuwa na sehemu ya kwenda. Ukweli walifahamu jinsi mzee huyu alivyokuwa akimsikiliza mke wake kuliko kitu chochote, kiasi cha kumsababishia mwanae mateso. Mara akaonekana mama Kambo akija mbio mbio kutokea ndani. Baba yako amesema uondoke sasa hivi, nauli utajua mwenyewe, na uende Masasi kwa mama yako. Aliongea mama huyu ambaye aliamua kuficha 30,000 alizoenda kuchukua kwa mkurugenzi, akiwa anaweka kwa mume wake asingeamini kuwa Amina hajapewa fedha ya nauli. Sasa mimi nitaenda bila nauli? Aliuliza Amina huku anaendelea kuweka nguo zake kwenye begi. Kama umekula mimi nikusaidiaje? Utajiju. Aliongea mama Kambo, na Amina akajua anachomaanisha mama huyu ni kwamba baba yake mzee Kagomba ataambiwa kuwa fedha alipewa na ameshazitumia. Fedha yako ya nauli nimewapa kina mama mdogo akatibiwe. Si umewaita wahuni wewe mwenyewe? Aliongea mama Kambo ambaye alionekana kuwa peke yake pale nyumbani. Amina akakusanya kila kilichokuwa kimetupwa pale nje na kuanza safari, akiwaza aende moja kwa moja nyumbani kwa kina Eva ambako aliamini kuwa ndio kimbilio pekee, kwani shangazi yake hakuwa na sehemu ya kumlaza, maana alikuwa anaishi na mume na watoto wawili. Kati ya nyumba yao ndogo yenye vyumba viwili na sebule, labda yeye angeenda kulala sebuleni. Saa 11 jioni nyumbani kwa kina Eric mambo yalikuwa yamepamba moto. Watu waliendelea kuchoma nyama ya kuku na mbuzi pamoja na ndizi, huku wakishushia vinywaji mbalimbali. Wakati baba na mama akinywa mvinyo, watoto walikuwa wakinywa soda na juisi. Kwa kifupi, sehemu ile ilichangamka sana, huku ikizidi kuchangamshwa na mziki uliosikia kutoka ndani. Eva akiwa hajui kilichomtokea rafiki yake huko nyumbani kwao, alionekana kufurahi kuwepo mara pale, na kila mmoja alionekana kuchangamka kupita kiasi. Kuanzia baba, mama, Agnes, dada wa kazi, pia walichangamka sana. Muda mwingine Eva na Agnes walikuwa wakicheka na kufukuzana. Kwa kifupi ni kwamba Eva alishajiona ni mmoja wa familia ya kina Eric na alishasahau fumanizi iliyokuwa limetokea mchana wa leo. Eric naye alikuwa pembeni ya baba yake karibu na jiko kubwa lenye minofu ya kuku na mbuzi, akimtazama Eva aliyekuwa anacheza na Agnes, akionekana kupazoea sana mara pale. Kama ungewakuta walivyokuwa akicheza na Agnes ungesema Eva ni wa pale pale, kwa jinsi walivyocheza michezo ya kipepeo na binti huyu mdogo aliyepishana naye miaka 5. Ilifikia kipindi Eva hata kanga ilipomdondoka aliyokota na kumpatia Eric amshikie ili yeye akaende kucheza na Agnes, huku mara moja moja wakisogelea kwenye jiko na kuchukua minofu ya mbuzi kisha kuendelea michezo yao ya kukimbizana. Mama bwana, sijui ilifuata nini chumbani kwangu? Ile swali la Eric alijiuliza mara kwa mara, akimlaumu mama yake kwa kumpotezea ndege wake ambaye alishaingia mtegoni. Na leo mama na baba Eric hawakuwa na michezo mingi ya kimahaba, japo mara moja moja walishikana na kudekeana. Mama Eva akiwa amekaa dukani akitawaliwa na mawazo juu ya mwanae, mara akasikia hodi. Akainuka na kuenda kufungua mlango uliogongwa hodi ambao ulikuwa ni mlango wa jikoni. Ile kufungua akakutana na Amina akiwa na begi kichwani na vitu vingine mkononi. Kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mama Eva, akajisemea kimoyomoyo, kumekucha. Story inazidi kuwa tamu. Je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi sehemu ya 12 itakuwa na majibu ya maswali hayo na mengine mengi kutokea ndani ya simulizi hii Mwalimu Naye Anataka. Penzi la Eric na Eva linazidi kunoga na kuwa tamu. Lakini je, Dr. Hans baada ya kujua kwamba hawezi kumpata Eva kutokana na Eva amempenda Eric, ataamua kutumia nafasi hiyo kwa binti huyu Amina? Au je, ataendelea kukomaa na kutaka kumchukua Eva kutoka mikononi mwa Eric? Lakini inaonekana kwamba anamuogopa sana mzee Haule baada ya kujua kwamba ni askari wa usalama, na ndio pengine aliamua kurudisha zile fedha baada ya kuwa alikuwa ameshazichukua. Ngoja kwanza bwana, nisikwambie mengi, mengi utayajua ndani ya sehemu ya 12 ya simulizi nzuri Mwalimu Naye Anataka. Tukutane humo, bila kusahau kwamba ndani ya SMix App unaipata simulizi yote kabisa, msimu wa kwanza na msimu wa pili ndani ya SMix App.